Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Kila kitu hapa duniani ili ukipate lazima uwe na fedha. Ndio mfumo wa kidunia ulivyo, kwamba ili uweze kupata chochote kile lazima uwe na fedha. Lakini zamani haikuwa hivyo. Zamani ilikuwa kuna biashara ya kubadilishana, lakini leo hii yaweza kuwa ipo hiyo system, lakini wengi hawaifahamu au waliozaliwa hivi karibuni hawaifahamu hiyo system. Lakini system ambayo ilikuwepo kwamba mtu alikuwa hana cash, lakini ilikuwa wewe una kondoo, huyu ana mahindi, basi unampa kondoo anakupa mahindi. Wewe una mahindi, huyu ana kondoo, unahitaji kondoo, unampa mahindi, anakupa kondoo. Hiyo ilikuwa ni biashara ya namna hiyo. Lakini kwa kadri ulimwengu ulivyozidi kuendelea tena na tena na tena, ndipo mifumo ya kifedha ikaanzishwa, kwamba ili uweze kununua lazima uwe na fedha, ili uweze kupeleka mtoto shule lazima uwe na fedha, ili uweze kupanga nyumba lazima uwe na fedha, ili uweze kununua nguo lazima uwe na fedha. Hali kadhalika ukitaka kupendeza pia lazima uwe na fedha. Kwa hiyo fedha imekuwa ni mfumo ambao unaishi na upo duniani leo, na hata Biblia imezungumza kwa habari ya kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kuwa na fedha na kuwa na utajiri, ni vitu viwili tofauti. Japokuwa mtu anaonekana akiwa na fedha yeye ni tajiri. Lakini leo nataka tuangalie vitu vya muhimu ambavyo vitatusaidia ili kuweza kujua utajiri tunaweza kuupata kwa namna gani, au uchumi tunaweza kuwa nao kwa namna gani. Na inawezekana umechelewa kwa sababu kuna vitu hujavifahamu, na kwa kuto kuvifahamu basi yaweza kuwa umejikatia hata tamaa kwamba mimi siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kuwa tajiri, kwa sababu tu umeshindwa kujua nini haswa kinachoitwa utajiri au uchumi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo leo tutaangalia malango kama matatu hivi ya uchumi au vitu vitatu ambavyo vinaweza kukuingiza kwenye uchumi au kukuingiza kwenye utajiri. Hebu nisome kwanza kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Ayubu ile sura ya 28 mstari wa kwanza. Ayubu ile sura ya 28 mstari wa kwanza anasema hivi: hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahala wapatapo dhahabu waisafishapo. Nirudie tena kusoma hilo andiko. Hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahala wapatapo dhahabu waisafishapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayezungumza hapa ni Ayubu. Hebu tuangalie anayezungumza hapa, kwa nini anazungumza haya? Hebu angalia Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Ayubu anatupa siri moja kwamba kuna mahali ambapo watu huwa wanachimba fedha, au kuna mahali ambapo kuna shimo ambalo watu huwa wanatoaga fedha humo na wanapata dhahabu iliyosafishwa humo. Hebu tuangalie huyu mtu anayezungumza hapa alikuwaje. Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika Usi, katika Nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hii inaongelewa tu sifa yake ya rohoni. Hiyo ni sifa yake ya rohoni, kwamba huyu mtu kwanza anakaa katika nchi inaitwa Usi na jina lake anaitwa Ayubu, na ni mtu aliye mkamilifu, mwelekevu. Manake ni mtu mwadilifu, mtu anayemcha Bwana, mtu anayempenda Bwana. Maana yake maisha yake ya rohoni yako vizuri, na hizi ndiyo sifa zake. Mstari wa pili, kisha wakazaliwa kwake watoto 7, wa kiume na binti watatu. Alikuwa na watoto, manake mbali tu kuwa ni mtu wa rohoni, lakini ana familia na familia yake ina watoto 7. Manake ana mke na watoto 7. Ana watoto wa kiume 4 na wa kike anao 3. Maana yake ana familia huyu baba, ameoa na amezaa, ana watoto. Tumeona cha kwanza, rohoni yuko fiti. Cha pili, ana familia. Tuangalie jambo la tatu. Mstari wa tatu anasema mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000. Hebu sema kondoo 7,000. Alikuwa na kondoo 7,000. Anaongeza ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watumishi wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Tumepata sifa ya huyu mtu, kwanza ni mwadilifu. Maana yake mtu wa rohoni, ni mtu wa kiroho, ni mtu wa rohoni. Maana yake anajua principles za kiroho. Lakini cha pili tunaona ana familia, ameoa, ana mke na ana watoto 7. Cha tatu tunaona ana utajiri au ana mali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndiye anayezungumza, tumemsoma kule kwenye sura ya 28 mstari wa kwanza. Anasema hakika kuna shimo wachimbamo fedha. Maana kuna mahali, maanake anaongelea chanzo cha utajiri wake, kwamba kuna mahala ambapo alipavumbua au alipagundua, na hiyo ndio sosi ya utajiri wake, ndiyo sosi ya mafanikio yake, ndiyo sosi ya kuwa mtu mkuu katika nchi ile ya mashariki, na hakuwepo mtu mwingine aliyekuwa mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo moja. Ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe, na mafanikio hawakuumbiwa watu wa aina fulani fulani. No, kila yeyote anapaswa kufanikiwa. Hebu angalia kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya pili. Hebu angalia kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya pili. Anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mtume Yohana anasema hapa, alikuwa anamwambia mzee mmoja anaitwa Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana nyingine, matokeo ya maisha yako ya mwilini yamesababishwa na rohoni ukoje. Rohoni ukoje upande wa Mungu, au rohoni ukoje upande wa shetani?
Kwa hiyo kumbe msingi wa kufanikiwa kwa mtu huwa unaanzia rohoni, ama upande wa Mungu Jehova, ama upande wa Shetani. Lakini utakachokiona katika mwili ni mtu amefanikiwa. Unamwona ana maisha mazuri, anaishi vizuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, ana usafiri wake, anaweza kwenda popote, anaweza kufanya chochote na hana kizuizi chochote kwa sababu amefanikiwa. Kwa hiyo Yohana anasema kwamba kwa kadri roho yako inavyofanikiwa ndivyo ambavyo mwilini nako unafanikiwa. Maanake unachokiona mwilini ni matokeo ya kilichofanyika rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Nirudie tena. Ayubu yeye alifanikiwa, lakini tunaona msingi wake wa kwanza rohoni. Alikuwa mwelekevu, alikuwa mchaji wa Mungu, amejitenga na uovu, lakini pia alikuwa na familia, alikuwa na mke, alikuwa na watoto, lakini alikuwa na mali, na mali yake imeorodheshwa hapo. Lakini tunaona anaongelea kwa habari ya chanzo chake kwamba amegundua kuna shimo, liko shimo mahala watu wanapochimba fedha, kuna mahali. Kwa hiyo tunaashumu kwamba utajiri wake una source, haukutokea tu kwa bahati mbaya. Na watu wengi huwa tumekaa aidha makanisani au tumejibweteka mahala tukifikiri kwamba utajiri huwa unaweza kuvaa kama unavyovaa koti, au kufanikiwa kunaweza kutokea utafikiri kana kwamba umeamka asubuhi. Lakini unapoona mtu amefanikiwa, kuna process ambayo imempelekea mpaka amefanikiwa. Anaweza kuitwa fulani bwana amefanikiwa bwana, fulani bwana na maisha mazuri bwana, fulani bwana isee, yani jamaa isee jamaa yuko vizuri bwana. Hakuwa tu vizuri, aliamka asubuhi akajikuta kila kitu kipo. Hakuamka asubuhi akakuta shillings zipo kwenye briefcase au dola zipo au paundi zipo. Kuna namna aliyofanya kulingana na background yake au na msingi wake wa rohoni, ama upande wa Mungu ama upande wa shetani, uliompelekea akafaulu au akafanikiwa na kuwa navyo alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona msingi wa mtu ndio utakaompelekea kuwa mtu wa aina fulani. Usipojua hayo ukaishi tu kama kuishi tu, utajikuta unasindikiza wenzako kwa sababu huna mahali ambapo ndipo mahala ambapo ni chanzo cha wataka uweje. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18, anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri, ili alikamilishe agano lake, alikumbuke agano lake, alithibitishe agano lake aliloagana na baba zetu. Sasa ili lile agano liwe thabiti, Mungu analazimika kutoa nguvu ya huyu mtu afanikiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kufanikiwa kwa mtu kuna source, na hiyo source iko rohoni, upande wa Jehova au upande wa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna njia kama tatu ambazo zinaweza kumpelekea mtu akafanikiwa. Hizi ni muhimu kuzifahamu. Nitazitaja alafu baadaye nitakuja kufafanua. Njia ya kwanza, kuna utajiri wa kurithi. Kuna mtu unaweza kuwa ni kumuona ni tajiri, lakini utajiri wake amerithi, amerithishwa utajiri, amerithishwa utajiri. Kwa hiyo unamkuta mtu ni tajiri kwa sababu babu yake, baba yake walikuwa kwao maisha yao yako vizuri, Automatically na mtoto aliyezaliwa kwenye hiyo familia anajikuta anakuwa ni tajiri. Kwa mfano, Wahindi utajiri wao ni utajiri wa mababu na mababu, na kuna principle ambazo wanazo ili kutunza hivi vyanzo vya utajiri wao. Ndio maana huwezi kumwona Mhindi ameoa hovyo hovyo, huwa wanaoana wenyewe kwa wenyewe ili utajiri usiende mbali. Na unaweza kuwashangaa ukawa ni watu wa ajabu sana, lakini wanajua kwa sababu ni principle. Ukiikosea principle, kwa sababu kila unachokiona kina masharti yake. Hakuna kitu ambacho kinaishi duniani hakina masharti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hawa wana utajiri wa kurithishana. Unamkuta baba alikuwa na mali anamrithisha mtoto. Huyu mtoto anajikuta ni tajiri, sio kwa sababu ametafuta utajiri, ni kwa sababu ametoka kwenye ukoo wa watu matajiri. Kwa hiyo anajikuta naye ni tajiri automatically. Vile vile hata umaskini huwa unarithishwa. Tuko sawa sawa? Ulivyo wewe ni kama ukigeuka nyuma, yani ukageuka nyuma ukaangalia kwenu, unaweza kulia. Na inaweza kukasha tamaa kiasi ambacho ukaona kweli natoboa mimi. Lakini leo nani badilishe mtazamo wako kwa namna fulani, kwa sababu kuna kitu ukianza kukigain ndani yako ukaanza kukifanyia kazi, taka nikwambie, una uwezo wa kunyanyuka na ukawa sababu ya familia yenu, ya ukoo wenu na jamaa yenu ikapata jina na ikanyanyuka pia, kwa sababu Mungu huwanyanyua watu kutokea mavumbini. Mungu ana kawaida ya kumnyanyua mtu, kwa sababu sosi ya kufanikiwa kwa mtu inaanzia rohoni, na Mungu ndiyo chanzo cha baraka. Mungu ndiyo chanzo cha mafanikio. Mafanikio yote yako ndani ya Mungu, kwa sababu ndiyo muumba wa kila kitu. Sasa kuna utajiri namba moja, au lango la kwanza la utajiri ni utajiri wa kurithi. Unaweza kurithi mali, unaweza kurithishwa utajiri, unaweza kurithishwa chochote kile. Kwa mfano, nikupa mfano mmoja, kwa wale nitumie mfano ambao unafahamika. Kama utakuwa humfahamu huyo mtu, lakini unaweza kuuliza na watu wakakwambia, kwa sababu ni kitu ambacho kiko open. Kuna mwinjilisti mmoja anaitwa Reinhard Bonnke. Wangapi wanamfahamu? Reinhard Bonnke ni mwinjilisti wa siku nyingi sana, wa siku nyingi sana, na alipambana tangu akiwa mdogo na mambo ya Injili, na yeye alikuwa na huduma ya uinjilisti, anaenda anaweka mkutano wake, anahubiri Injili. Kwa hiyo akawa anatembea kwenye mataifa mbalimbali. Afrika amekuja mara nyingi sana, mara nyingi sana. Kwa hiyo akafanya ile kazi ikapanuka, kazi ikakua, na akawa na jina, watu wakamtambua, watu wakamfahamu vizuri sana Reinhard Bonnke. Akafika mahala Reinhard Bonnke sasa umri umekwenda. Kuna kijana mmoja anaitwa Kolenda, akarithishwa hiyo huduma. Jaribu kuwaza, amekaa, yani unapewa kitu ambacho tayari sio unakwenda kuanza upya. Tayari kuna mtu alishalipa gharama, tayari kuna mtu alishatengeneza njia, wewe ni kukiendeleza tu. Unaona, huyu akarithi huduma, maana yake amerithi na kila kitu. Kama Reinhard Bonnke alikuwa na matraki, maana yake amerithi matraki. Kama alikuwa na vyombo, amerithi vyombo. Alikuwa na wafadhili, amerithi vyote. Kwa hiyo ukimuona Kolenda sio mtu wa kawaida, maana yake mchuzi, fedha ipo mfukoni, maana yake amerithi au amerithishwa.
Na kuonyesha tu kwamba kuna vitu mtu anaweza kuvipata kwa kurithi. Ndio maana hata magonjwa, kuna magonjwa ya kurithi. Yako magonjwa ya kurithi. Kwa mfano magonjwa yanayorithishwa, utaona kisukari. Kuna kisukari cha kurithi. Unamkuta mtu anakuwa na kisukari, lakini amerithi kisukari kwenye ukoo wao. Utaona kwa mfano kuna ugonjwa kama ukoma. Ukoma ni ugonjwa wa kurithi. Unamkuta kwenye familia kuna ukoma au kuna shida hiyo ukoma, unajikuta na wewe unarithi hiyo tabu. Yako magonjwa ya kurithi. Ina maana kumbe katika ulimwengu kuna lango katika ulimwengu wa roho ambao linapitisha vitu vya kurithi. Hata ulevi uko wa kurithi. Kuna watu wanarithi ulevi, kuna watu wanarithi tabia. Ndio maana utaona mtumishi wa Mungu Petro anasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, anasema mliokolewa, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, mpate kutoka kwenye kurithishwa, mpate kutoka kwenye mienendo isiyofaa ambayo mmeirithi kutoka kwa baba zenu. Ina maana kumbe kuna mienendo pia isiyofaa watu wanaweza kurithi. Kuna tabia mtu anaweza kurithi, tabia ya uvivu mtu anaweza kurithi, tabia ya kufuja mali mtu anaweza akarithi, tabia fulani fulani ambazo si njema kwenye jamii mtu anaweza kurithi. Hilo ni lango la kurithi, ni lango ambalo linaweza kupitisha kizuri au kibaya. Sijasema kurithi ni kubaya, no, ila unarithi kupitia engo ipi au upande gani. Ndio maana nimesema kwamba kwenye ulimwengu wa rohoni au maisha ya rohoni kuna vitu viwili, au kuna wenji, kuna njia mbili. Kuna upande wa Mungu Jehova na kuna upande wa Shetani, kwa sababu hawa ni viumbe wanaokaa rohoni, na ulimwengu wa roho ndio ambao unaruhusu ulimwengu wa mwili uwe kama jinsi ulivyo, kwa sababu ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa rohoni. Chochote unachokiona katika mwili kimeanzia rohoni. Iwe ni uharibifu umeanzia rohoni, uwe ni uzuri umeanzia rohoni. Kwa hiyo rohoni ndio ulimwengu mama ambao unazalisha vitu kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho, kizuri au kibaya, lakini matokeo ya ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Kuna lango ambalo lina uwezo wa kupitisha vitu kutokea rohoni. Tunaona lango la kwanza ni kurithi. Mtu anaweza akarithi kizuri au kibaya. Lakini pointi yangu ni malango ya uchumi au ya utajiri. Kwa tunaangalia lango la kwanza ni utajiri wa kurithi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu nipate ufahamu wa kutosha juu ya lango la kurithi, nijue kinachopita kuja kwangu kwenye lango hilo kimetoka wapi, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu unipe ufahamu, unipe akili, unipe ujuzi, unipe uelewa wa kuvitambua haya, maana imeandikwa, mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni, na mtu wa tabia ya mwilini hayajui mambo ya rohoni, maana hujulikana, maana hutambulikana kwa namna ya rohoni. Ninaomba e Bwana nisaidie ili kujua, nipe ufahamu wa kiroho, nipe ujuzi wa kiroho, nipe maarifa ya kiroho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna chochote cha rohoni kimekuja kuharibu mfumo wa maisha yangu, ninakikataa kwa jina la Yesu, ninakikataa kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna chochote cha rohoni kimepita na kuja kwenye familia yetu kuiharibu familia, kuharibu mfumo wa maisha yetu, sema nakataa, sema na upinga kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna mpango wote Wa kigonjwa, wa kimaskini, wa kibalaa, wa kimateso, sema na upinga kwa jina la Yesu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Hakuna namna shetani anaweza kukuachia bila kumpinga. Lazima umpinge, na huwezi kumpinga kama hujamjua ni yeye, kwa sababu si ajabu akajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na ndio maana ni vizuri kupata ufahamu wa kiroho. Ndio maana maandiko yanasema mtu wa mwilini hayatambui mambo ya rohoni, kwa maana kwake ni upuuzi, lakini mtu wa rohoni huyatambua. Kwa nini? Kwa sababu yanatambulikana kwa namna ya rohoni. Kuna mambo yanaweza kuja kwenye maisha yetu yakaonekana ya ajabu ajabu, lakini kumbe yana source ya kiroho na yamekuja aidha kukupigisha hatua moja kwenda mahala pengine, au yamekuja kukudidimiza zaidi ili uendelee kubaki pale pale. Kwa hiyo unapaswa kuwa na ufahamu wa kiroho, unapaswa kuwa na ujuzi wa kiroho, unapaswa kuyatambua kwa namna ya rohoni. Kwenda kanisani tu haitoshi kama haikusaidii, kusoma Biblia haitoshi kama haikusaidii. Lazima uwe na ufahamu, uwe na ujuzi wa rohoni. Na ndio maana ni vizuri kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu unapokuwa mwanafunzi wa kujifunza, kuna vitu unaweza kuvifahamu. Kuna watu hawatakuambia vitu vingine, hata mchungaji wako anaweza sikuambia kwa wakati mwingine, lakini kuna namna Roho Mtakatifu anaweza kuwa na connection na wewe ndani, na ukajua huu ni mpango wa adui, na ukasimama ukaupinga au ukaukemea na ukakimbia. Lakini kama hujui, unategemea, unasubiri. Ndio maana kuna wakati mwingine kuota ndoto, wakati mwingine ndoto ni lugha ya rohoni ambayo Mungu anazungumza na wewe, au Mungu amefungua macho yako ya rohoni ili uote hiyo ndoto, ili kwamba ujue nini cha kufanya, na kutokujua nini cha kufanya ni hatari. Kuna ushuhuda mmoja niliusikia, mtu mmoja aliota ndoto ameachwa na basi la Shabiby. Ni ushuhuda nimeusikia. Anasema aliota ndoto tu, amelala, akaona anajiandaa, akajikuta basi la Shabiby limemwacha. Alipoamka kwenye ndoto akaona, akasema ndoto tu ya Shabiby, kwani mimi nasafiri wakati hata safiri? Na alikuwa hana mpango wote wa kusafiri. Alikuwa hana mpango wote wa kusafiri, wala sio msafiri, ni mtu ambaye. Kwa hiyo akaipuuza hiyo ndoto, akaiona tu jambo la kawaida. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemletea message. Lakini kwa sababu sio mtu wa rohoni, kwa sababu hatilii maanani mambo ya rohoni, kwa sababu kwake ni upuuzi, akaacha. Na alikuwa ni mfanyakazi ofisini. Ikatokea safari ya watu watakiwa wasafiri waende nje ya nchi, na ilikuwa ni safari yenye maslahi. Alikuja kujikuta hayumo, na ana sifa zote za kwenda, za kusafiri safari. Watu wakamwambia, jina lako limekatwa siku nyingi tu, walishakuweka kwenye jina lakini bado hawakuondoa. Ndio akakumbuka, niliota ndoto Shabiby inaniacha. Kwa kumbe kuna wakati mwingine, kumbe safari yako inaweza kuvaa sura ya kitu. Kumbe kuna wakati mwingine nafasi yako ya uchumi mzuri inaweza kuvaa sura ya kitu. Unajua shetani huwa anavaa, unajua vitu vya rohoni huwa vinavaa uhalisia. Kwenye ulimwengu wa roho kila unachokiona ni roho. Chochote unachokiona. Kwa mfano, leo hii ukienda rohoni, ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, ukiona gari kwenye ulimwengu wa roho, hilo sio gari, ni roho iliyovaa uhusika wa gari. Unapoona mti kwenye ulimwengu wa roho, sio mti, lakini ni roho iliyovaa uhusika wa mti, ili kwamba uweze kuleta information kwako uelewe, lakini usione tu jambo la kawaida. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Nebukadneza. Ukisoma utaona aliota ndoto, mti mkubwa umefika mbinguni na chini yake ulikuwa una kivuli na una matunda. Kwa hiyo wanyama walikuwa wanapata kivuli chini yake. Maandiko yanasema akamwona mlinzi aliye mtakatifu akishuka kutoka mbinguni, akapewa amri ukate mti. Akaukata ule mti, akaambiwa weka pingu ya chuma kwenye shina lake. Akaamka kwenye ndoto. Ndoto ile ikawa inamsumbua, akamtafuta Danieli, akamwambia Danieli, nimeota ndoto. Akamwambia umeotaje? Akasema nimeota ndoto, nimeona mti mkubwa una matunda na umefika mpaka mbinguni, na chini yake wanyama walikuwa wanapata kivuli juu yao, lakini nikamwona mlinzi akishuka kutoka mbinguni, akapewa amri, akaambiwa ukate huo mti. Alipoukata baadaye ukaanguka chini. Ulipoanguka akaambiwa weka pingu kwenye shina lake, maana nimeamuru nyakati saba juu yake. Danieli akamwambia mfalme, mti ule ni wewe.
Na yule mlinzi aliyeshuka ni malaika mtakatifu. Maana wewe ulikuwa ni mfalme ambaye umetukuka duniani kote na heshima yako imefika mpaka mbinguni. Lakini ameona mti, lakini kumbe alikuwa ni yeye. Na kweli baada ya muda kadhaa lile jambo likatokea. Haikutokea kama mtu kukatwa, lakini alijikuta Nebukadneza anakimbia porini. Anatoka kwenye kiti cha utawala, anakimbia porini. Wafuasi wake, mawaziri wake wanamkimbiza, akakimbilia porini, akapotelea huko. Zikapita nyakati saba. Vile vile alivyoota ndoto ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu ana uwezo wa kutusemesha au akaleta message kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu sio watu ni wavivu, hatujajibidisha katika kujua mambo ya rohoni. Tumekuwa wavivu, tumekuwa watu wa kwenda kanisani na kurudi kanisani, tumekuwa watu ambao si wadadisi, tumekuwa sio watu wa kujifunza. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anazungumza na sisi hatuelewi. Kwa nini? Kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mtu wa mwilini hawezi kuyajua, ni upuuzi kwake. Ndio maana usipuuze kile ambacho Mungu anazungumza na wewe, hata kama ukijui, hata kama hujajua tafasiri yake. Unayo nafasi bado ya kufanya kitu. Unayo nafasi hata kama hujajua, usipuuze mambo ya rohoni. Chochote unachoota usipuuze, hata kama ni cha kawaida tu. Wewe simama, piga magoti, anza kuomba, mwambie Bwana, kama ni shari hii, shari niepukie mbali, watoto wangu iwaepukie mbali, kwenye kazi yangu iepuke mbali. Maanake nini? Utakuwa umeshaweka kinga kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna mpango ulikuwa umepangwa hauwezi kufikia. Kwa nini? Kwa sababu umeshatibu tayari. Lakini ukiacha ukasema ndoto tu, sio ndoto tu. Kuna mipango watu wanapanga kwa ajili yako na Mungu anakuletea kwa sababu anatupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vya rohoni vina uwezo wa kuja vikapita kwenye haya malango, ukarithishwa kitu bila kujua. Ndio maana kuna watu wengine wamerithishwa uganga bila kujua. Aliota tu ndoto, akaamka asubuhi ni mtaalamu, ana uwezo kuongea majina ya dawa na watu wakapona. Na akasema Mungu ameniotesha na nimepata kitu kwa Mungu, lakini kumbe ni mizimu ya kwao imeona huyu ana nyota, ana spirit ya kimungu ndani yake, acha tuitumie kwa ajili ya kujenga utawala wa shetani, kujenga kingdom ya shetani. Kwa hiyo ukajikuta wewe unafanya, ni kweli unapata fedha, ni kweli unapata umaarufu, ni kweli watu wanakuheshimu, lakini unajenga utawala wa giza, lakini ulirithishwa kwa namna ya roho. Unaweza kurithishwa hata umaskini wewe bila kujua. Unaweza kurithishwa tabia mbaya wewe bila kujua. Unaweza kurithishwa vitu vya ajabu wewe bila kujua. Na ndio maana lazima kujua, kujitathmini na kuweza kujua haswa haswa kwa nini napitia maisha magumu. Kuna wakati mwingine maisha tunayoishi tukigeuka nyuma, tunayoona wale waliotutangulia waliishi maisha kama tunayoishi sisi. Tabia zao, behavior zao ni kama mimi. Unajiuliza, baba yangu aliishi maisha ya shida na mimi naishi maisha ya shida. Baba yangu alikuwa ameoa wanawake wengi na mimi na tabia ile ile ya kuoa wanawake wengi. Maana lazima ufike mahala ujue, no. Hii sio jambo la kufumbia macho, sio jambo la kukalia kimya. Lazima nikae, nitafute, nibomoe. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Maana ni unaamua kuchukua hatua kumkaribia Mungu na kumpinga shetani, hiyo tabia itapingika na itaondoka. Ni mambo ambayo yanawezekana kama tukiamua kuyachukulia umakini. Na ndiyo maana ishu ya kiroho ni ishu sensitive sana kuliko vitu vingine. Kwa wale ambao wanacheza na maisha ya kiroho ni kwa sababu tu hawajui. Lakini hakuna kitu cha msingi kwenye maisha ya mwanadamu kama maisha ya roho, kwa sababu ndiko mahala ambapo vyanzo vingi vya magonjwa, mateso, uharibifu vinatokea huko. Unaona uendi kwa sababu kuna mahala rohoni umezuiliwa. Na kama rohoni umezuiliwa, umeshikwa, hauwezi kwenda. Kwa nini hauwezi kwenda? Kwa sababu rohoni wamekushikilia. Maanake wanakuvuta nyuma, ubaki pale pale. Na wewe kwa sababu hujui, unaingia kanisani, unatoka, leo umeenda, leo hujisikii kwenda, leo unasema leo bwana, acha nipumzike tu nyumbani, kwani lazima kwenda kila siku kanisani? Kumbe Mungu wakati mwingine anataka uende ili ujue, na kwa sababu wewe hutilii maanani hayo, huwezi kuona cha muhimu kwako. Unajikuta maisha yako yanabaki vile vile, siku zinaenda, miaka inakwenda, unazeeka.
Unaondoka duniani, unaacha shida hiyo kwa watoto wako. Maanake watoto wako nao watakuja kupita mule mule, nao wasipoamka wakafanya hiyo kazi, watawaachia watoto wao. Kunakuta mnapita kwenye mahala fulani, na ndio maana kama kwenu hawajaokoka na Mungu amekupa neema wewe ya kuokoka ukamjua Kristo, maana yake Mungu amekunyanyua kama Gideoni ili kwamba uokoe ndugu zako na ile tabia au ile roho iliyoshikilia familia yenu. Hapo hutaki kulala, hutaki kuzembea wala kucheza. Watakiwa kuona kwamba kuna watu maelfu nyuma wananitazama mimi, nahitaji niwavushe, niwasaidie. Natamani na unavaa uhusika na unasema lazima niwavushe kwa sababu mimi ndiyo Musa wao, mimi ndiyo Joshua wao, mimi ndiyo Mungu ananitazama kwa namna fulani ambapo unaweza kujiona hufai na ukachekwa ukafanyiwa kila dhihaka, lakini ukisimama katika nafasi yako, na nikwambie neema ya Mungu itashuka juu yako na uwepo wa Mungu utakujilia pale ulipo na nguvu za Mungu zitakushukia pale ulipo, kwa sababu kupitia wewe lazima wengine wafunguliwe, lazima wakombolewe, lazima maisha yao yatengenezwe na wewe vile Mungu anavyotaka. Lakini huwezi ukatengeneza kama umebweteka tu, kuomba kufunga ufungi, maisha yako ya kawaida, tukusoma neno la Mungu usome, mambo ya rohoni yafanyia mzaha, huyachukulii maanani, unaona ni kitu cha ziada. Mambo ya rohoni sio kitu cha ziada, ni kitu ambacho lazima uamue wakati mwingine kulipa gharama nyingi ili uweze kutoboa mahala unapotakiwa kutoboa. Kwa tunaona lango la kwanza ni utajiri wa kurithi. Hebu sema utajiri wa kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kuna utajiri wa kufanya kazi. Kuna mtu anatajirika kwa sababu anafanya kazi kwa bidii. Maana kuna mambo aliyoyafanya yanayompelekea huyu mtu atajirike, huyu mtu afanikiwe. Hata vile vile kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, kwamba kuna mengine yawezekana wewe kule nyuma hayakuwepo, lakini kuanzia wewe ukayaanza, ukaingiza laana kwenye hiyo familia. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Huyu Hieli Mbetheli ni mtu alizuka tu kwenye familia ya kwao, na kwenye ule mji wa Yeriko kuna ukuta ulikuwa umevunjwa ukabomolewa na Joshua. Na Joshua akatamka maneno akasema, alaaniwe mtu ataijenga Yeriko, akiweka misingi yake afiliwa na mwana mkubwa, na akiweka malango yake, manake anapokuwa anamaliza afiwa na mwana mdogo. Na hilo neno Israeli wote walisikia na watu wa Yeriko wote walisikia. Lakini akaibuka mtu mmoja kwenye familia moja anaitwa Hieli Mbetheli, akaenda akaujenga ule ukuta, akaingiza shida kwenye kizazi chake. Maandiko yanasema akafiwa na mwana mkubwa, maana kuna damu imemwagika pale. Wakati namalizia akafiwa na mwana mdogo, lakini alijenga, alipata jina, alionekana shujaa, lakini ametengeneza uharibifu wa kizazi chake. Hakurithi huyu, huyu amefanyia kazi. Kuna jambo amelitenda likatopelekea aingie kwenye shida namna hiyo. Kwa hiyo kuna lango ambalo linapitisha vitu kwa yale ambayo tunayafanya leo. Leo unafanya nini? Kuna vitu unapitisha kwenye hilo lango. Maanake unaruhusu vitu vipite kwenye hilo lango vikakubroko mbele. Inawezekana iko damu ya Yesu msalabani kwa ajili yako, lakini kuna mambo uliyoyafanya, kuna vitu vimeingia kwenye maisha yako vimekwenda kubroko mbele. Unapofika unakutana uzio, unakuta na deni na hupiti mpaka umelipa deni. Ndicho ambacho kimefanyika kwa mwanadamu. Adamu alifanyia kazi vitu ambavyo si sawa, vikabroko maisha ya mwanadamu. Ilibidi Yesu aje aondoe deni. Kwa nani? Kwa maana kwamba ilikuwa mwanadamu hawezi kupita tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mtu amebroko.
Shetani ameshaweka kizuizi, hamtapita hapa. Ili upite hapa basi lazima ulipe gharama, na gharama yake ni mauti. Umwage damu, manake ufe, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba huwezi kupenya kama hujafa. Akajitolea mtu mmoja akaamua kufa kwa ajili ya wengi, akaondoa ile bandage, akaondoa kile kizuizi. Leo hii tunapita, lakini kuna mtu aliondoa. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kufanya leo, kuna utajiri unaweza kuupata leo kwa sababu ya kufanya kazi, kwamba mtu akafanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa namba 3, kuna utajiri sio umerithi, sio umefanya kazi, lakini kuna utajiri ulioumbwa nao. Hicho ndicho ambacho nataka nizungumze leo, kwamba ndani yako wewe kuna utajiri, kuna seti, kuna mlolongo au kuna dazi ya vitu Mungu ameweka ndani yako. Na unapomwona mtu yeyote amefanikiwa na amefanikiwa kweli kweli, maana yake amejua kutumia ile seti aliyopewa na Mungu au aliyoumbiwa nayo. Ndiyo maana kila mmoja ana namna yake ambapo ana uwezo wa kufanya mambo na akafaulu na akafanikiwa. Kila mmoja ana namna yake, haziwezi kufanana. Na ndiyo maana leo hii kwani watu wengi wamefeli, kwa sababu njia aliyetumia huyu unaona ngana upita humo, huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Kila mmoja ana njia yake, kila mmoja ana namna yake ambayo anaweza kutoboa. Si vibaya kupita kwenye hiyo njia, lakini lazima uwe na vitu vya kwako ambavyo huyu hakuwa navyo, na unapojaribu kuchukua vya huyu ili uvitumie upite, hutapenya, kwa sababu sio vyako, havikuruhusu wewe kupita. Sasa hebu nikupe mfano wa hili andiko kwenye Biblia, kitabu kile cha Ezekieli ile sura ya 28. Ezekieli ile sura ya 28. Ezekieli ile sura ya 28. Nianze kusoma ule mstari wa 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Kwanza ulikuwa ndani ya Edeni. Ulikuwa ndani ya Edeni, na kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Anayataja hayo mawe. Jiwe la kwanza analolitaja akiki. Jiwe la pili yakuti manjano. Jiwe la tatu almasi. Jiwe la nne zabarajadi. Jiwe la tano shohamu. Jiwe la sita yaspi. Jiwe la saba yakuti samawi. Jiwe la nane zumaridi. Na jiwe la tisa baharamani. Jiwe la 10 dhahabu. Mstari unamalizia anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Manake aliumbwa navyo hivi vitu tangu siku anaumbwa. Manake kama ni uzuri uliumbwa nao tangu siku unaumbwa. Manake kama ni kipawa uliumbwa nacho tangu siku unaumbwa. Maana kama ni kibali ulishawahi kupewa tangu siku unaumbwa. Kwa hiyo ulipozaliwa, ulizaliwa huna nguo. Lakini cha kwanza, ili kuonyesha kwamba umepata kibali na neema juu ya hawa watu, hawakukuacha bila nguo, walikuvalisha nguo za kitoto. Unaweza kusema hivi, unajua nilivalisha kwa sababu mimi ni mtoto wao. Mimi ni mtoto wao. Hawa walikuwa ni wazazi, hawana budi tu kunivalisha nguo. Ni sawa.
Sikatai hicho unakisema. Lakini kwenye Biblia utaona wakati anazaliwa Yohana, maandiko yanasema majirani wakafurahia kuzaliwa kwake. Maana nyingine kuna watu hawawezi kufurahia kuzaliwa kwako. Na kama hawatafurahia kuzaliwa kwako, usitegemee utapata mema. Na ndio maana utaona kwenye Biblia inasema nimezaliwa mtu. Unamwona Ezekiel anasema mimi mama yangu alinizaa mtu wa kupigana, wa kuteta na dunia. Maanake dunia imemkataa. Unamwona Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema alidharauliwa na watu wote, alikataliwa na watu wote. Mtu ajuaye sikitiko, maandiko yanasema alibeba huzuni yetu. Maanake watu walimtema mate, waligeuza kisogo, maanake amekataliwa, maanake alikosa kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa ana kitu ndani. Ndiyo maana Yesu alipozaliwa, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, mamajusi walitoka mashariki ya mbali wakaja mpaka Yerusalemu, ile nyota ikawapotea, wakauliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wakaulizwa, mfalme wa Wayahudi, nyie mna akili timamu? Akasema tuna akili timamu, na usituone hapa kwamba tupo tupo tu, tuliona nyota yake mashariki nasi tukaifuata. Waliacha shughuli zao. Ina maana kuna kitu walikiona kwa huyu mtoto ambacho kimewavuta mpaka watoke mashariki ya mbali waje pale walipo. Lakini maandiko yanasema walipofika pale kikapotea. Maana kwenye ulimwengu wa roho Mungu anatufundisha maisha ya rohoni kwamba inawezekana una kitu cha muhimu ndani yako, lakini watu wasijue unacho. Kumbe kimepotea kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe kimefunikwa kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe wako waliokipoteza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu wanaishi maisha ya shida hapa duniani. Haukuzaliwa uishi maisha ya shida. Haukuzaliwa uishi maisha ya kubangaiza. Haukuzaliwa uishi maisha hayo. Hakuna sababu. Kwani wanaoishi maisha mazuri wakoje na wewe ukoje mpaka unaishi hivi? Na watu wengi wanasema unajua ni kwa sababu nimelogwa. Sawa, umelogwa, lakini kuna maisha ambayo hutakiwi kuishi kama hivyo. Lakini nini kinachoendelea uishi hivyo? Kwanza, cha kwanza ni kugundua nimeumbwa kwa namna ya ajabu na namna ya kutisha. Na ndio maana unamuona Daudi mwana wa Yese alipita kwenye misukosuko mingi, kuchukiwa na baba yake na ndugu zake na jamii yake ikamtenga, ikamwona si kitu chochote. Na maandiko yanasema alifika mahala akadecide, akasema naliumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Maana yake aka appreciate binafsi kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Cha kwanza ni kuigundua thamani yako wewe. Hakuna mtu ataijua thamani yako kama wewe hujaijua thamani yako. Wapo watu wanasema hivi, ukitaka wengine wakuheshimu na wewe jiheshimu. Kwa sababu kile ambacho unataka wengine wakutendee wewe watendee. Kwa maana nyingine, jitendee wewe kwanza. Ukitaka watu wakupende, jipende wewe kwanza. Ukitaka wengine wakuheshimu, jiheshimu wewe kwanza. Usipojiheshimu, maana yake umetengeneza value kwamba wengine wakudharau. Na ndio maana lazima kujua, huwezi kupewa ambacho hujapanda. Chochote unachopata ndicho ambacho umevuna. Maisha unaoishi leo ni matokeo ya ulichofanya jana. Kwa hiyo Daudi anatufundisha funzo kubwa, anasema cha kwanza, naliumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Mungu wangu unajua wewe. Cha kwanza akaji appreciate. Kwa anapoamka asubuhi anajiona kwa namna ya tofauti, anajiona ni mfalme ajaye. Hata kama anapitia milongongo mikubwa, anapigwa vita na Sauli, lakini anasema ni mfalme ajaye anapigwa vita. Maana yake ndoto yake ni kufanikiwa, ndoto yake ni kukalia kiti cha urais, ndiyo ndoto yake. Mtu yeyote mwenye ndoto, tabia za mtu mwenye ndoto zinafunuliwa na Yusufu. Angalia Yusufu aliota ndoto akiwa na miaka 13 ya kuwa kiongozi.
Kwenye mambo mengi, majanga mengi ya kutisha, na hata akafika mahala akauzwa na akafanya kazi kwenye nyumba ya Potifa wakiwa wawili na mke wa Potifa. Maandiko yanasema mke wa Potifa alikuwa anataka avunje au aizime ndoto na Daudi na Yusufu akagundua hilo, akajitenga na mambo yale. Kwa nini? Kwa sababu ana ndoto. Hakuwa tayari mtu yoyote aivuruge ndoto yake. Haimaanishi alikuwa anaishi maisha mazuri. Alikuwa anaishi maisha magumu sana, maisha ya mateso sana, tena akiwa na uchungu, ameuzwa na ndugu zake kabisa ambao wamezaliwa nao. Alafu mbaya zaidi amewasikia wakiwa wanazungumza kwamba tukirudi kule tutamwambiaje mzee Yusufu? Wakapatana akasema tukifika kule tumwambie mzee Yusufu kwamba Yusufu alishaliwa na wanyama wakali na tumepata hii kanzu yake. Mmoja akasema sasa tutafanyeje ili kwamba ionekane kweli ameliwa na mnyama? Akasema tutachinja mwana-kondoo, alafu tutaponda ponda nguo yake, tutaipaka ile damu ya mwana-kondoo. Wakati Yusufu anasikia hayo, wanatunga hile ya kwenda kumwambia mzee Yakobo kwamba Yusufu alishakufa. Jaribu kuanza, huyu mtu anaingia anakaa kwenye mazingira kama hayo, lakini haimpi kumfanya yeye aendelee kubaki kuwa si kitu. Akajua iko siku nitainuka tena, iko siku nitatokeza tena, iko siku nitafanikisha ndoto yangu. Nataka nikwambie, lazima uwe na ndoto, na iko siku ndoto yako itafanikiwa. Haijalishi njia umeipita, haijalishi vikwazo umekutana vingapi, lakini wewe jipe moyo na simama, utaona ndoto yako imetimia kwa jina la Yesu. Lakini usikae kwa kubweteka. Lazima ujue nini ambacho unafanya. Lazima ujue kichakula. Mtu mwenye maono hata kula anabadilisha. Hali tu ovyo ovyo. Yaani mtu mwenye maono huwa hali tu ovyo ovyo. Akienda mahala akuta amekalishwa na kula tu. Mtu mwenye maono hali ovyo ovyo. Kwanza kwa sababu ana value ya kiroho, maana yake anaangalia ale kitu namna gani. Na tunajuaje namna ya kula? Tunamuona Danieli na wenzake. Danieli alikuwa na maono, alikuwa na ndoto, ndoto ya kulikomboa taifa la Israeli, kulitoa utumwani, kulitoa Babeli, alirudi kwenye nchi yake ya ahadi. Na ndiyo maana alipoingia kwenye jumba la kifalme, maandiko yanasema aliazimu hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akala mtama na maji miaka 3. Mtama na maji ni kama mateso hivi. Sio kwamba alikuwa anakula eti kwa sababu alikuwa hana vitu vya kula, ni kwa sababu alikuwa anatunza, kwa sababu ya mazingira aliyonayo ilimlazimu sasa kwamba hakuna namna nyingine ya kufanya, kwa sababu ni kila kila ovyo tu nitajikuta nimetoka ndani ya jaribu, lakini sina makali. Unaweza kutoka ndani ya jaribu lakini huna value yoyote. Akatunza ile value yake, hakula chakula wala hakunywa divai ya mfalme miaka 3. Maana yake nini? Anatunza vision yake. Huyo ni mtu wa rohoni anajitambua. Sasa mtu ambaye hajitambui anaweza kuwa tu ovyo ovyo tu. Na hao jamaa walikuwa wanahurumiwa, mfalme alikuwa anahurumia ingalau wale vizuri vizuri, kwa sababu wa jamaa wao baadaye watasimama mbele yangu, kwa lazima niwalishe. Na mfalme alikuwa ana nia nzuri tu, sio kwamba alikuwa na nia mbaya. Alikuwa na nia nzuri kwamba wale vizuri, kwa sababu ni watu wake wa muhimu, kwa hiyo ibidi wapewe vitu vizuri. Lakini yeye Danieli akagundua vitu hivi vinahusiana miungu siri. Sio kila anayekupa kitu anachokupa amekinuiza. Sio. Usijaribu kuwaza hivyo na kunoti hivyo, si wala kwa sababu najua wewe utakuwa amenuiza. Kuna wengine hawanuizi kabisa. Lakini vinahusiana, kuna mahala vilipotoka, chanzo chake ni wapi, vimetokea wapi. Na kwa sababu ana mahala anakwenda, aliamua kujitunza miguu yake, aliamua kutunza anachokula, aliamua kutunza anachovaa, aliamua kutunza anachosema. Kuna vitu vingine hupaswi kusema. Kama una mahala unakwenda, kuna vitu vingine unanyamaza kimya. Kuna mahala unapita, inawezekana watu wanakupiga vitu na kufanya kile, wewe nyamaza kimya, kwa sababu utakafungua kinywa chako kutamka, unaweza kujikuta umejiwekea pini mbele kwa sababu ya maneno yako. Haya ni mambo ya roho. Unaweza kusema kwani na sababu gani nisimjibu huyu mtu? Acha nimjibu tu yaishi. Sio wote wa kujibu.
Na si kila ambaye hakujibu amekuogopa. Ataona kabisa ameniweza, amenimudu bwana, amenimudu, acha tu nimseme, acha tu nimpasue, nipe vipande vyake. Sio wakati wake, nyamaza kimya. Kuna wakati utafika utawapa vipande vyao tu, ila wakati huo simama, tulia. Na unajuaje? Kwa namna ya rohoni. Si kama namna ya rohoni yenyewe iko bomu, unajikuta uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndani kila mtu aliyezaliwa na kitu amepewa. Tunamuona kerubi afunikaye. Huyu ni Lucifer. Aliumbwa na kila kitu cha thamani kiko ndani yake. Hii ni kuonyesha kwamba kila anayeumbwa Mungu amemwekea kitu ndani yake. Sasa hivyo vitu, kuna mtu anaweza kuwa na seti tatu, kuna mwingine kuwa na seti nne, kuna mwingine kuwa na seti moja, kuna mwingine hakuna mtu aliyeumbwa hana kitu, hayupo. Kila unayemuona ameumbwa ana kitu ndani yake. Kinaweza kuwa kimoja, vinaweza kuwa viwili, vinaweza kuwa vitatu au vinne au vitano, lakini kila mtu aliyeumbwa ana kitu alichopewa na Mungu. Na shetani anapotaka kufunga anaangalia kile ulichopewa. Mapepo wanapotumwa ndani yako wanaangalia amepewa nini huyu, akili ya ubunifu. Wanacheza na akili yako. Kwa hiyo kuna mapepo wanaingia ndani yako, na kuna namna mbili mapepo wanaweza kufanya kazi. Namna ya kwanza, wana uwezo wa kugandamiza lile eneo. Kama ni akili, akagandamiza akili. Kwa hiyo akili ikawa una uwezo wote, lakini haichanui akili. Hakuna matunda ya akili. Hakuna kinachotokea ndani ya akili yako. Na unaweza ukajikuta umejitia kwenye kazi nyingine kabisa. Ndiko maisha yanakuwa magumu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka means ya wewe kufanikiwa ni akili yako. Shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu akagandamiza akili yako. Hiyo namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, mapepo wanapoingia ndani yako wana uwezo wa kukumiliki au kumiliki hilo eneo, wakamiliki akili zako. Na kila anayemiliki anachomiliki lazima akifanyie kazi kuzalisha. Ndio hapo unasikia mtu ameibiwa nyota ya akili, kwamba kuna mtu ametajirika lakini kutumia akili yako au nyota yako. Amefanya biashara imeshaini kwa sababu ya kutumia nyota yako. Huyo mtu maana yake amejimilikisha wewe, maana yake anakumiliki. Na wako watu wengi sana ambao wanamilikiwa, wako wengi sana. Maana yake lile eneo ambalo limekupea uchumi mzuri, utajiri, kuna mtu analimiliki mara pengine. Ni mapepo wameingia ndani yako, ama wamegandamiza eneo, ama wamekumiliki. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Mungu unajua, katika jina la Yesu ninaamuru leo kila madhabahu ya aina yoyote, iwe milimani, iwe mabondeni, iwe njia panda, ambayo mtu mchawi au mganga wa kienyeji ameiendea hiyo madhabahu kwa kuchinja mnyama, kwa kuchinja ndege au kutoa damu ya mwanadamu ili kunifunga kiakili, kimawazo, kihisia, rohoni, nafsini au mwilini, kwa damu ya Yesu. Kila aliyetoa sadaka kwa fedha yake akainuiza ili kufunga kizazi changu, watoto wangu, ukoo wangu, tupitie shida ili afanikiwe yeye. Sema nakataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hatakufa yeyote aliyetajirika kwa kutumia nyota yangu, yeyote aliyetajirika kwa kupitia akili yangu, yeyote aliyetajirika kwa kunimiliki, sema leo ninakataa kumilikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila umiliki wa aina yoyote waliojimilikisha, sema na ubomoa leo, na tengua leo, na vunja leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kwenye chumba walichonitunza, sema nakataa kwa damu ya Yesu, mahala popote waliponiweka, mahala popote waliponifukia, mahala popote waliponizika, sema nakataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kweli. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, nadai vya kwangu kwa damu ya Yesu. Eneo la mafanikio yangu achia kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Yale malango ya mimi kufanikiwa yaliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, lango la kurithi, lango la kufanya kazi, kwa damu ya mwanakondoo naamuru kuanzia sasa. Hebu anza kukataa sasa kwa damu ya mwanakondoo. Hebu kataa sasa, kataa, kataa, kataa sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ni saa ya kurudisha value yako katika jina la Yesu. Rudisha uthamani wako kwa damu ya mwanakondoo, rudisha uthamani wako kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza sasa kurudisha uthamani wako, au watoto wako, au mumeo, au mkeo, kwa damu ya Yesu, au familia yako wamechukua uthamani wako wameweka mahala pengine. Hebu kataa sasa, kataa kuishi maisha ya shida, maisha ya shida, kataa kwa jina la Yesu. Kila kuunganishwa kwenye ulimwengu wa kichawi, kila kuungamanishwa kwenye ulimwengu wa uharibifu, hebu kataa sasa kwa damu ya Yesu. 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 Una uwezo wa kukataa, maana Roho wa Bwana yuko juu yako. Kataa kuanzia sasa maisha yako duni, kataa kuanzia sasa uchumi wa kudolola, kataa kuanzia sasa maisha kuwa maisha ile, katika jina la Yesu. Na kataa kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashandaraba herakapa ya mama eriamadorobo shataraba, anayetumia akili yangu, vipawa vyangu kwa damu ya mwana-kondoo, aliyenimiliki katika ulimwengu wa rohoni, leo nakataa kwa jina la Yesu. Mungu kamwambia Gideoni, ibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Leo naibomoa ile madhabahu iliyonishikilia, nabomoa kuanzia sasa ile madhabahu iliyonifunga, nabomoa kuanzia sasa ile madhabahu iliyonishikilia akili, iliyonishikilia moyo, iliyonishikilia mawazo, viungo vyangu kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya mandorobo shanderia baba beria mama mama mashondorobo erakapa ya manderia mama mama, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninaamuru kuanzia sasa, kwa damu ya mwana-kondoo niachiliwe fikra zangu, uchumi wangu, akili yangu, akili zangu zikaachiliwe, maisha yangu yakaachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaamuru kuamka, naamka kuanzia sasa, kila walipolazwa, waliopata mali kwa kutumia nyota yangu, waliopata mali kwa kutumia mikono yangu, wakiweka paramanobo rikapashandorobo shanderia baba rekapa ya mandere makapa ya mandorobo rekapo ya materia batorobo shamana baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, mahala nilipolazwa, iwe kaburini waliponilaza, iwe kwenye nyumba waliponilaza, iwe njia panda waliponilaza kifikra, waliponilaza kimawazo, waliponilaza ili nisishaini, nakataa kuanzia sasa. Nyota ya Yesu ilionekana mashariki ya mbali, wakaja majusi kutokea mbali, walipofika mahala Yesu alipo, nyota ikapotea, nyota ikapotea. Na mimi kuanzia sasa, waliopoteza maisha yangu, waliopoteza dira yangu, dira ya maisha yangu, dira ya maisha yangu, nakataa kuanzia sasa. Tangu nimezaliwa Mungu alinipa vitu, tangu nimezaliwa Mungu alinipa kufanikiwa. Naamuru kuanzia sasa, aliyekamata mafanikio yangu, aliyekamata ushindi wangu, alionikamata rohoni, nafsini na mwilini, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya mandorobo shatea reraboya kapa herabo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Erakapa shandorobo shatarababa beria mandorobo shataraba beria mandara mama mama erakapa ya mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya mandorobo shatarababa Erakapayamandoroboshataraba. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mfariji wangu. Asante Bwana kwa sababu wewe ndio nguvu zangu. Asante Bwana kwa sababu ndio tumaini langu. Asante Bwana, wewe ndio nguvu zangu. Asante Bwana. Erakapashandoroboshataraba. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, rekapashandarabashataraba.